Mwaka 2020 mpaka 23 ni maswali ambayo yalikuwa na mwongozo tofauti na maswali ya mwaka 2019. Na Kanseni ilipeana mwongozo tofauti kuhusu umuhimu wa mandhari mwaka 2019 tofauti na maswali ambayo yametahiniwa mwaka 2020, mwaka 2021, mwaka 2022 na mwaka 2023. Swali la mwaka 2019 kwani lilikuwa tofauti vipi na maswali yale mengine ya ambayo yamekuwa yakitahiniwa mwaka 2020, mwaka 2021, 22 na 23? Hilo ndilo swali ambalo tunajiuliza ili tunapojitayarisha tamthilia Bembea ya Maisha, ambao utakuwa umeambiwa eleza jinsi ambavyo umuhimu wa mandhari umejitokeza katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Hatujapewa mandhari mahususi. Kwa hivyo mwongozo huu wa Kanseni wa mwaka 2019 ndio nawaambia ndio ulitumika kusahihisha. Kwa mfano, wakati unasema mandhari ya pale nyumbani kwa Yona unaashiria kipengele cha wakati, kwani tunafahamu ya kwamba wakati ambapo Yona anakuja kula chakula nyumbani, ndipo mkewe anamwambia kwamba naani ugonjwa, kwani sijaweza kupika, nimekuwa nimekilala tangu mchana kutwa. Kwa hivyo ni kumaanisha ilikuwa jioni. Yale mandhari yanatuonyesha wakati. Mandhari pia inaweza kuonyesha yale mahali yanaweza yakatumika kuonyesha mahali kwingine. Kwa mfano, Sara anapozungumza na Dina anamwambia kwamba apelekwi akiwa pale nyumbani kwake, anaelezea mandhari ya sehemu nyingine. Anasema mimi sipelekwi hospitali ya kijiji kwa sababu kuna dhana kwamba hawana matibabu mazuri. Nitapelekwa hospitali ya mjini ambako kunaaminika ya kwamba kuna matibabu mazuri. Kwa hivyo mandhari yanaweza yakatumika kueleza mahali kwingine. Kipengele cha mandhari mwaka 2019. Wahusika, mandhari fulani, mandhari ya pale nyumbani kwa Asna yanaonyesha ni akina nani walikuwa, mamake Sara na Neema walikuwa wanazungumzia nini, wanasawiriwa vipi, hali ni hali ipi ambayo inajitokeza katika mandhari ya pale nyumbani kwa Neema, pale katika barabara ambapo Neema alipata ajali. Tabaka ni ipi ambayo inasawiriwa? Ni tabaka la juu ama ni tabaka la chini? Taharuki, kila maudhui tuache katika hali ya taharuki. Kwa mfano pale nyumbani kwa nani? Kwa Yona. Yona anapoamka kupika, hatujui iwapo atarudia ile hali yake ya ulevi tena ama ataendelea kuwa mzuri. Kisha kipengele cha maudhui na mwisho kipengele cha ploti. Nilikuwa nimeanza kueleza hata katika mandhari mahususi ya kwamba maudhui yanajitokeza na kipengele cha ploti. Haya sasa, masuala haya utakuwa ukitumia mifano mbalimbali.